Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Kwa siku ya leo niko na nyie hapa kuwapa elimu. Tunaendelea na elimu zetu mbalimbali, elimu za kujikwamua kwenye matatizo, elimu za kujitibu, elimu za kujitatulia matatizo ya aina nyingi katika mwili wako na katika maisha yako. Siku ya leo nitaka tuzungumzie kuhusu nguvu, kuhusu karama, kuhusu kipawa. Kuna aina mbili, kuna kujua kipawa chako na kukiinua kile kipawa chako. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue, hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvitambue, kwa sababu utakapokuwa umevitambua hivyo utajua ni jinsi gani hiki ni kipaji changu na ni jinsi gani ya kuinua kipawa changu. Sasa kuna watu wanapuzia vipawa vyao, wanapuzia vipaji vyao. Kwa ina maana kwamba anapofanya jambo ambalo analolipenda analiona hili jambo mbona ni dogo, anakimbilia kufanya jambo ambalo ni kubwa ambalo hana uwezo nalo. Kwa unakuta kwamba wewe unapoteza kipawa chako, unakuwa unakienda kwenye kipawa cha mtu mwingine. Kwanza kujua kipawa chako inatakiwa uwe na utulivu wa roho, uwe ni mtu ambaye una utulivu wa kujua mambo yaliyokuwepo katika kizani. Kwa sababu ili mtu ujitambue lazima ujue mambo yaliyopo katika kizani. Si kizani kwa watu wanavyojua na wanavyofikiria. Kwa sababu watu wengi wanajua kizani ni sehemu ambako kuna mambo mabaya tu. Kizani kuna mambo mabaya na mambo mazuri. Inategemeana na wewe unayafata mambo gani katika hicho kiza. Kwa hiyo unapofata hayo mambo ujue mimi nafata kipawa changu, kukijua hiki kipawa changu katika kiza. Na kipawa unakipataje na kukijua vipi? Kipawa kinapatikana sehemu tulivu na sehemu iliyotulia. Kwa hiyo kama utatulia, kama utakuwa ni mtu wa kutafakari, kama ni mtu utakuwa ni mtu wa kutenga muda na kutafakari, ni rahisi sana kujua mimi kipawa changu ni hiki. Ni rahisi sana kujitambua. Na ukishajua kipawa chako, haikijalishi wewe hicho kipawa chako kinakuhitaji ufanye nini, kinahitaji ufanye kazi ya namna gani. Kwa sababu kuna watu wengine wanataka kufanya kazi kwa sababu anajua mtu yule kazi amefika kwenye kiwango kikubwa. Hajui yule kile kiwango alichofika ni mtu ambaye alijitafuta. Kwa hiyo kipawa wakati mwingine kinakuhitaji ujitafute, kinakuhitaji uanze na kitu kidogo, kinakuhitaji uanze na moja ili uweze ukafikia kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo wewe usiogope. Kama una shilingi 10,000, hiyo 10,000 imekuelekeza ufanye biashara ya genge. Fanya biashara ya genge, itakuinua ikufikishe kwenye biashara ya kuwa mfanyabiashara mkubwa wa mazao, kwa sababu utakuwa na historia kwamba mimi biashara yangu nilianza kwa njia ya genge. Kwa hiyo wewe usione kwamba mbona hii biashara ni ndogo, mbona hii biashara ni mbaya. Hapana, hiyo ndio biashara ambayo umekaa katika kiza na katika roho ambayo ikakufahamisha kwamba wewe ndio unatakiwa uifanye. Kwa hiyo kipawa kukitambua ni namna moja na kukikuza ni namna nyingine. Kwa hiyo ukishatambua kwamba mimi napenda kucheza mpira, hiyo umetambua kipawa chako. Sasa huko ni utambuzi wa kupenda mpira. Sasa inatakiwa sasa ukuze hicho kipaji chako cha mpira ili uwe mchezaji maarufu, uwe mchezaji mkubwa. Sasa utakapokuwa mchezaji mkubwa utajulikana na ulimwengu mzima au Afrika nzima, hata Tanzania nzima. Kwa hiyo inatakiwa uanze hatua kwa hatua. Kuna watu wanataka kuanza mambo makubwa kwa kutamani, kwa kuona fulani amefika sehemu fulani na yeye anataka afike huko aliko. Utafeli. Na kila siku utakuwa ni mtu wa kuanza moja. Kwa hiyo jitahidi kujua hiki ndio kipaji changu na kuanza moja na kuanza kwa awamu kwa awamu. Kwa hiyo kama wewe kipaji chako ni kwenda shamba, nenda shamba kalime, kwa sababu utalazimisha wewe kukaa mjini, kumbe kila siku aliyokuwa na yuko shamba anaendelea, wewe uliokuwepo mjini unaendelea kuporomoka. Kwa hiyo unaweza ukatajirika ukiwa kijijini, unaweza ukatajirika ukiwa sehemu yoyote ile, ili mradi unafanya kitu sahihi kutokana na kipawa chako. Kwa hiyo kama wewe ni mcheza mziki au wewe ni mwanamziki, kuna watu wanalazimisha, kwa sababu kwenye hii umbwe ya kipaji cha kuimba watu wamekuwa wakilazimisha kipawa cha kuimba kwa kiwango kikubwa sana, lakini unakuta ndio maana wanaofanikiwa ni wachache kuliko wale wanaofeli, kwa sababu umeenda kufanya jambo ambalo si kipawa chako. Utatumia pesa nyingi kwenye mziki wakati wewe si kipawa chako na utafeli. Kumbe kuna biashara ambayo ungeianza kwa udogo ungefikia kwa ukubwa. Kwa hiyo jitahidini kukitambua kipawa chako Na unakitambua kipawa chako, nimesha kuelekeza ni kwa kutambua kwanza mambo yaliyopo kizani, kutambua mambo yaliyopo ya rohoni. Kama wewe ni mtu wa kwenda kwenye ibada, kafanya ibada kwa utulivu. Kama ni mtu wa kufanya ibada, fanya ibada kwa utulivu. Kama ni mtu wa kufanya mambo ya mila, fanya kwa utulivu, ili ujue kwamba hiki ni kipawa changu na hiki ni kipawa changu, utakipata. Hakuna mtu ambaye akafanya hilo jambo akafeli, kwa sababu watu tumekuwa tukishindwa kujiamini na watu tumekuwa tukishindwa kuamini kile tunachokifanya kwa kuamini kile alichokifanya mtu mwingine. Kwa hiyo utajua kipawa chako kwa kutulia. Utulivu upo wa namna nyingi. Utulivu upo wa kufanya ibada, utulivu upo wa kufanya wewe tafakuri, wa kuongea na roho yako, wa kufanya tafakuri na roho yako. Utulivu uko kwa ajili ya kuomba mambo ya kimila, na utulivu upo wa aina ya kuweza kutafuta mtu mshauri, kutafuta mtu wa kukuvumbua kujua kipaji chako. Na kama utashindwa kujua hivyo vyote, nipigie simu. Nipigie simu yangu nikupe maelekezo. Mimi nitajua wewe kipaji changu kwa kukuuliza maswali, na kwa karama mimi niliyopea ya utambuzi naweza nikatambua mambo yako. Kwa hiyo nipigie simu namba 0784 99 40 48, nitakuelekeza ni jinsi gani ya kutambua kipawa chako na jinsi gani ya kukuza kipawa chako. Hakuna mtu ambao aliinuka akaenda juu moja kwa moja. Kuna kila mtu alianza na moja, na kila mtu akikwambia biashara yake na maisha yake alianza kwa kijinga. Usione kwamba huyu ananidanganya, ni milionea lakini ananiambia alianza na biashara hii. Utakuwa unajidanganya wewe kwa sababu hauthamini kipaji chako. Kwa hiyo nashukuruni sana, endeleeni kunifuatilia, mtaendelea kupata elimu kila wakati hapa kwa kila wakati, ili ujue jinsi gani ya kujitibia, ili ujue ni jinsi gani ya kutoka hapo ulipo kwenda mbele, na ili ujue ni jinsi gani ya kufanya mambo yako yakanyoka. Karibuni sana. Mimi ni Dr. Chikalamoto, endeleeni kunifuatilia.